Ya kampuni inaingianga kwa akaunti ya nani?
Okay.
Inaendanga wapi?
Ukweli tu hiyo ni pesa time yenye inaingia hivi, mi hutuma kwa Mama Sally.
Mi hulipwa, but mum husema ati umelipwa, oh sasa nitumie. Yote namtumia. Ni mi nimefanya kazi, ni mi bado nimeenda kwa Solomon, lakini mama anasema nitumie yote.
Pia hata
Huyu hata ana akili, huyu sijui ama anakuanga na akili. Do you have one? You don't.
Kwani natumia nini?
Una akili, you're sleeping with my sister, secretary, taking money, sending it to my mom.
Because kama na si mimi hiyo ni company itaanguka.
Who does that? Kwani ulienda shule gani kijana?
Hello guys, maswala kama tumsafisho guys, kama kawaida, mnajua kenye tunafanya guys. So unajua mimi nishatafuta bwana ya Sally, alafu pia nimetafuta sister ya Sally yako hapa hivi, unaelewa yeah. So sijui muliko sana ama ulisema huwezi mrudia.
Ah, huyu kumrudia zee. I'm not going back. Nialete tu document kwa tumeagree akuje nazo. Tumalizane na yeye aende tu kwa wasichana wake wa matakataka.
Haya basi poa. So bro, kwaje?
Mimi niko poa.
Uko poa?
Ya kabisa.
Haya. Kwaje star?
Niko poa.
Uko poa?
Eh,
Huyu ni nani huyu?
Mom.
Huyu ni mamako?
Eh, yeye ndo mama.
Oh. Haya poa. Bro, unajua huyu?
Ya, namjua.
Oh.
Eh, Mama Sally.
Huyu ni mama ya Sally.
Yeah.
Mnaongeanga naye?
Ya, si uongea. Ya, si uongea sana. Eh.
Mshai meet naye?
Kumeet, tumeshai meet na si once. Si meet juu ya business kuongea venye job iko. Yeah.
Oh, na mkimitingi umeiambia bibi yako mna meeting na mamake?
Ah, sijai mwambia.
Oh, hujai mshow?
Ah, sijai mshow.
Oh. Haya basi poa. Ni sawa. So Esther, nataka kuongelesha mama yako. Mama yako amesema alikutumanga kwa Solomon uende uchukue mali yako kuambia ulale na Solomon. Ni ukweli ama ni uongo?
Ah, ah, ni ukweli. No, ni uongo. Mom mwenyewe alikuwa ameniambia enda kwa Solomon, do anything you can, Solomon akupatie pesa. Sasa mimi what I could have done ni kumseduce and we tufanye tu vitu zetu and then anipatie hela. Na mom mwenyewe hakuwa anauliza nimepataje hizo pesa. Juu siwezi enda tu kwa Solomon nimwambie nipatie pesa na nipatie all of a sudden. Eh,
So ile mshahara yako yenye wangu unapata unatumia mamako?
Ni mom natumia zote. Hakuna yenye hadi nabaki nayo.
Yeye ndiye anakuambianga hivyo?
Eh, mam mwenyewe anasemanga we leta juu sasa ni mimi bado ninakuweka, ni mimi mwenyewe ninakulisha, we leta tu tutatumia na wewe, but all in all ni yeye tu ako nazo zote. Eh.
Sasa unasikia mbona unadanganya?
Na hizo Esther, nikuulize, hizo tu pesa tudogo unanileteaga ndio inatokaga kwa hiyo kampuni kubwa hivyo? Eh?
Sasa mam ye mwenyewe ndio huwa ananipatia pesa hiyo kidogo. Hata ikiwa kidogo aje, mam we mwenyewe huwezi niambia chukua umrudishie. Bado utachukua hata ikuwe kidogo aje. Eh.
Na nilikutuma kufanya nini?
Mi mwenyewe ulinituma ukaniambia do anything you can, Solomon akupatie pesa. Anything I can meaning sini anything kile tu itafanya Solomon anipatie pesa. Eh.
Mbona unadanganya sasa?
Sidaganyi.
Nituma Esther aende huko kwa hiyo kampuni. Hiyo kampuni ni ya bwana yangu, ni ya baba yake pia na sister yake Sally na bwana ya Sally akawekwa hapo. Sasa niliyetuma Esther hapo juu kwa sababu Sally alienda kazi huko bari. Esther aingilie aone kama huu bwana yake kuna mahali anapelekaga hizo pesa zetu. Kwa sababu nimeona kama kuna mahali anapelekaga hizo vitu. Na tukikaa naye chini tuongee mambo ya kampuni, hatakagi kunipatia mambo ya kampuni vizuri huyu bwana ya Sally. Huyu namuogopa sana huyu bwana sasa. Saizi namuogopa. Juu ananipelekaga hivi hivi, hakuna pesa. Mimi naelewa tu nasema basi sijui ni nini. Naye Esther namuuliza hizo pesa ndizo mnapataga huko, unaangaliaga vizuri? Esther ananiambiaga huyu mtoto ni mjinga sana huyu. Ni mjinga sana. Juu huko nilimtuma aende angalie kazi yao. Lakini anakaa kama kulala tu hapo.
Oh, huyu.
E, alienda kulala kwa kampuni. Ndio maana nilikuwa nasema hata mimi naweza enda hata mimi kukaa kwa kampuni na kiti.
Sawa.
Eh.
Haya. Bro, pesa ya kampuni inaingianga kwa akaunti ya nani?
Okay.
Inaendanga wapi?
Ukweli tu hiyo ni pesa time yenye inaingia hivi, mi hutuma kwa Mama Sally.
Nani alikuambia ngo utume kwake?
Ndiye ndo aliniambia.
Na Sally ndiye alikuambia ama baba yake?
Ah, huyu mama yake.
Anakuambia kama nani?
Sasa aliniambia because yeye ndo mama yenu, yeye ndo bibi ya baba nani.
Unajua
So yeye ndo aliniambia pesa inaingia every ni month anatumiwa yote.
So unatumanga pesa kwake.
Direct eh.
Sasa unasikia malido na nani?
You're very stupid. Hiyo kampuni alikupeleka huko. Who took you there? See, it was me.
Sikatai, but
Shut up. Who funds the company? My dad, si ndo?
So you always have a meeting with him, Skyping, talking about business. Likewise, we do the three of us. Ushaiona huyu kwa hiyo nini? Ushaimwona kwa hiyo video call? You have never seen her.
Sijai muona.
So unamtumia pesa kama nani za kampuni? And you have never even told me about it. Every time we talk about the company, haujai mention. Even I didn't know you meet with my mom. Mbona unamtumia pesa? Unamtumia kama nani?
Sijui aliniambia ni mama yenu. So mimi aliniambia okay, si ati ni kunibebea, but mimi alikuja akaniambia do yenye naingia every month anatumiwa.
So anakubebea akili.
So na mimi nafanya venye ananiambia. Yeah.
Kwani ni mjinga kiasi gani? Hiyo ni biashara. Kwani hujui kudifferentiate? No wonder you have been delaying the salary from for the nini workers.
Ni biashara yenu, ni biashara yenu nyinyi wote.
Salary kila saa ina delay.
Workers wanalipwa.
You delay it, my shut up.
Workers wanalipwa.
Dad is the one who sends money.
Esther, si ulikuwa unalipwa? Si ulikuwa unalipwa?
After dad sends money, you always delay because you are sending money to her. Na hiyo pesa ukimtumia, where does that money go?
I don't know. Muulize.
So in the lodging, when you two meet in the lodging, which business do you
Hatujai meet lodging.
Mna meeting wapi?
Ni kwa hoteli tu.
I have receipts.
Hoteli.
Yeah.
What's the difference?
Hoteli ni hoteli, lodging na ni lodging.
Hotel, they have rooms upstairs. That's a lodging.
Madhe, mna meeting wapi?
Hey.
Tuna miti kwa mahoteli tu. Hatujaienda kwa lodging.
So mnaongea business.
Tunaongea mambo ya business.
Sio tu business peke yake.
Tunaongeaga mambo ya business.
Hakuna story tumeshaongea story nyingine.
Lakini vile anasema ananitumiaga pesa, wewe usidanganyage bwana ya Sally. Hata wewe ukisema unanitumia pesa yote.
Mimi kutumia pesa mpaka niko na hiyo evidence. Naweza kuleta hiyo nini transaction yote. Niye ndio utumiwa pesa.
Aya, na zile documents zenye uliambiwa ulete nini za gari za nyumba ziko wapi?
Mimi nimezitafuta kwa nyumba na sijaziona.
So zilienda wapi?
So hapo saa mimi sijui because the last person mtu mwenye amekuja kwa hiyo ni nyumba sana ni Emma peke yake. Hakuna mtu mwingine maybe na Esther two once.
So ulipanga na Emma to go away with the documents, si ndio?
Hatujapanga. Nasema tu maybe. Siko hata ni sure. Because nimezitafuta kwa yote, sijaona documents zote.
Na mnaongea na Emma?
Emma tangu tuongee, tangu ile day tumeet pale, nikajaribu kumpigia simu, alituma tu text akasema mission yenye alikuwa ameshatumwa imeisha hivyo tu. Na I think na akani block because number huwa haingii.
So Emma amekublock.
Because number huwa haingii. Tangu hiyo ni siku.
Wewe ni disappointment to the society. So are we gonna get those documents?
Zitapatikana tu.
Unajua unaona kama hii story ni mchezo. We are very serious. Usisahau your mom is at the hospital. How are we getting these documents?
Zitapatikana.
Sasa bro, mama yako ako si hata hiyo do unafaa uchukue hata unamshughulikianga mama yako.
So unajua sasa nilikuwa napatiwa pesa nini company time yenye naingia natuma direct huku. Nikijua that maybe pia mimi nitapatiwa share yangu. Yeah.
Huyu ushampea share yake.
Share yake si anajilipaga yeye mwenyewe.
Oh, yeye anajilipanga.
Yeye ndiye anajilipa, yeye ndiye ana control hiyo nini, hiyo kampuni. Kwa hivyo akisema mambo ya pesa, asiseme mambo ya pesa hapa. Juu hiyo pesa yeye anajuaga pahali inaingia. Ile ananitumia hiyo, hiyo ni pesa kidogo sana. Sionagi kama ni ya hiyo kampuni. Inaweza fund hiyo kampuni mzima. Hapana. Hiyo ni pesa kidogo. Kuna mahali huyu mzee anapelekaga pesa. Hata mimi nimemshuku saa hii.
Na sisi pesa yenye ya kampuni inaingianga kwako.
Nimeanza kumshuku.
Si pesa amesema inaingianga kwako.
Haiingiagi yote, hiyo haiingiagi yote.
Oh, bado inaingianga ni kidogo.
Asiseme yako na ile inaingiaga ni kidogo. Kuna mahali anapelekaga.
Na hiyo sasa ndio pesa yote.
Eh?
Kidogo aje na hiyo ndio pesa yote because after nimeshalipa workers, the rest yote hiyo enda kwake.
Wewe unalipanga mshahara?
Mi ulipwa, but mama husema ati umelipwa, oh sasa nitumie. Yote namtumia. Ni mimi nimefanya kazi, ni mimi bado nimeenda kwa Solomon, lakini mama anasema nitumie yote.
Sasa wewe
Sasa hapo hata mimi mwenyewe nafaidika vipi?
So wewe unajisaidianga aje na pesa ya kampuni?
Hakuna, hakuna. Mam tu ananiambia, oh ushaenda? Oh okay, nasikia mshahara mshalipwa. Hebu nitumie. Si unakaa kwangu nitumie.
Na pesa hata ya nguo kubai unatoanga wapi?
Hakuna.
Eh?
Mi mwenyewe labda tu sasa nitafute mtu ama nifanye tu biashara zangu zingine chini ya maji, mi mwenyewe ninajilipia nguo na kila kitu zile ninataka. Lakini mama hawezi nisaidia in any way.
Mbona unaomba pesa yote ya huyu?
Kwani analipagwa shilingi 2? Esther unalipagwa shilingi 2?
Hiyo yenye huwa ninapata ndio tu yote huwa nakutumia.
Mbona sasa unataka mpaka pesa yenye mtoto wako anapewa? Unataka ajisaidie aje? Hata anunue nguo na nini?
Mimi nilimwambia aende angalie kazi. Na ile pesa hata ananiletea haifai kuwa kwa hiyo kampuni, haifai hiyo kampuni. Ni pesa kidogo. Namwambiaga ni pesa kidogo inatoka kwa hiyo kampuni.
So wewe unajua ama pesa kidogo kwako ni ile mingi. Juu hata unasema unavaa nguo ya 10K, si ndio?
Sasa Esther akiniletea 5,000 hiyo ni pesa ama 10,000?
So pesa yako kidogo.
Hiyo si pesa.
So pesa yako inakuanga mingi ni ngapi, kuanzia ngapi?
Kuletewa. Kama ni Esther niletee pesa. Aniletee 100,000. Kampuni ni kubwa. Unadhani kampuni kadogo? Hiyo kampuni kubwa si kidogo vile unafikiria.
So hiyo 100,000 wewe ndio unaweza taka kama 50K, 30K, hiyo ni pesa kidogo.
Hiyo ni pesa kidogo.
Lakini sasa hiyo pesa haiwezi kuja tu hivyo ati amepatiwa. Mama mwenyewe afanyii kazi. Yeye anakaa tu home, anaitisha tu pesa. Hivyo tu. Yeye mwenyewe anakutuma, wewe enda, analeta, anataka pesa. Sasa yeye mwenyewe akitaka hiyo yote na yeye hakuna kitu anafanya. Sasa hapo hata tutasaidiana aje?
Na si unalipanga mshahara wako pia.
Niko na mahitaji yangu Esther. Acha kusema hivyo. Mimi niko na mahitaji yangu.
Mam, pia mimi niko na mahitaji yangu. Na haiwezi kuwa ninakuletea zote na bado nikikuitisha pesa utaniambia una.
Mbona wewe unakubali kumpea usemangi kuna vitu zinaendelea?
She's my mom. She's my mom. Ye mwenyewe atasema there is this and this inaendelea, ninamtumia. There is this and this and this ninampatia. Sasa mimi mwenyewe hata siwezi jisaidia.
So unasikia mahali pesa yako inaingianga hapa na jamaa pia documents yana.
Hapana, ni madhe atuambie where money goes. Pesa ikiingia kwa akaunti yako yenye imetoka kwa kampuni unapeleka wapi? You should return your pesa by the way. Hiyo ni pesa ya job na inafaa kukaa kwa job. Pesa inaenda wapi?
Pesa? Esther nani Sally nilimwambia mimi nimemzaa, si ndio? Nimemfikisha hapo. Si ndio nimemlea? Mnafikiri pesa imetoka wapi ya kumlea mpaka mmefika?
So wewe unataka aje?
Mimi hakuna pesa niko naye.
Unataka kurudisha hiyo pesa?
No, ako na salary.
Mimi nimesema next month mimi naenda Dubai.
Hebu hizo stories zako za Dubai, we don't want to hear them. You have salary from the company, one. Secondly, you receive the money ya kampuni yote from Solomon. Esther anakuletea pesa. Dad sends you money. I send you money. What's your problem? Eh? Hizo pesa zote unapeleka wapi? And I'm sure dad akutumii pesa kidogo. Esther get paid 50 Gs anakuletea. Hiyo pesa unapeleka wapi, ma'am? Mshahara unapata.
Wanakupanga 50 Gs.
Actually mshahara from the company. She gets as a CEO.
Oh, mamako.
Yule mshahara inaingia kwa account yake and she doesn't work there. So me I want to understand pesa ya kampuni iko wapi, ma'am? You want that money. Na ile account Solo unamtumia, me I want that account. I want to see. So unamtumia, unampelekanga cash ama you send it via nini, the bank?
Mimi tuma.
Via the bank.
Yeah.
Aya, ma'am, we want the company money back.
Si akupatia account ikiwa ako naye. Akupatia account uangalie kama kuna pesa.
Siwezi angalia juu account ni yako, you're the one with the pin. Ma'am, penye imefika, tutaenda mbele. Hata kama itafika kotini, but the money you are returning. You have become too much. You are greedy, you are selfish. Unatesa tu watoto wako, huna hata aibu.
Oh, unajua mamako kuna bwana mwingine?
Bwana mwingine other than our dad. Bwana mwingine mgani?
Mwenye watu wanaenda naye Dubai.
Ai. Sasa pesa yetu yenye mimi mwenyewe nimefanyia kazi na yenye Sally wenyewe kwa kampuni yote yeye ni yeye anajienjoy nayo.
And on top of it, ni anapeanga huyo mwanaume pesa.
So wewe hujui mamako anaenda Dubai next month?
I don't know. Mama mwenyewe businesses zake ni shady, haiwezi kuambia. Haiwezi kuambia by the way, Esther ninaenda mahali, Esther ninafanya hivi. Yeye mwenyewe atafanya kitu, yeye mwenyewe kazi yake tu ni kukuitisha pesa. Na utajua zitafanya nini. Hivyo tu. Sasa sasa hadi nikisikia ako na bwana mwingine, ai.
So hebu tuma hiyo pesa iko kwa account, tumia Sally uendelee hiyo, at least kampuni iendelee. Unajua sasa ukichukua hivyo pesa na unaenda starehe, kampuni itaanguka.
Pesa siwezi tuma. Ai. Hakuna.
So deal yako ilikuwa upate pesa utatoka kwenda Dubai ama?
Hakuna pesa. Hiyo ni yangu. Na vile nataka kufanya. Kuna mambo nataka kufanya hata mimi.
Lakini see, you know dad doesn't play with work. Unajua tukiambia dad story yote, he will come here. Na unajua it will not end well. So you better rudisha tu hiyo pesa ya kampuni. Cause the last 2 months dad ni amekuwa akifund salary ya staff. Cause inafika point ni end month, Solo anasema pesa itoshi kulipa workers. So when he hears this story, you know it will not end well. So rudisha tu pesa ya kampuni. If you want peace with dad.
Hakuna pesa narudisha. Hata baba yako, baba yenyu alienda akaniacha. Mnasema hapa niko na bwana mwingine. Yeye alienda akaniacha hiyo miaka yote. Anafikiria mimi si mwanamke?
So cause dad hurt you, unaenda kufirisisha kampuni. Why? Kampuni yenye inakulisha na yenye inalisha pia familia yako. Who does that? Hapana mama.
Sasa na wewe bro, wewe unakubebewa aje akili bro?
Okay, si ati nikubebewa vile. Okay, mimi hata sasa mimi like sijui hata yani.
Huyu hata ana akili, huyu sijui ama anakuanga na akili. Do you have one? You don't.
Kwani natumia nini?
Eh?
Kama singekuwa na akili singekuwa kwa hiyo nini company ya baba yenu.
Una akili, una akili, you're sleeping with my sister, secretary, taking money, sending it to my mom.
Because kama nasema hivi hiyo nini company itaanguka.
Who does that? Kwani ulienda shule gani kijana?
Mliniandika aje basi kazi?
No. You are there because you are my fiancé, full stop. You're not there because you're qualified. Punguza kiburi.
Wewe uko na nini bro?
Wewe ndio uko na kiburi. Yeah?
Wewe uko na pesa yote?
Sina pesa.
Mshahara yako unapeanga nani?
Mshahara wangu mimi nafanya tu mambo zangu mimi.
Upeangi huyu?
Ah.
Sema ukweli, hakuna mambo anafanya na mshahara, ni usherati, usherati.
Simpati yake?
Juu hata you, aya, show us what you have bought with your money.
Usherati gani?
Nothing. Even right now, your M-Pesa is zero, your account is zero, negative, everything negative.
Haina shida, haina shida hiyo. Because pesa ni yangu, mimi ndo natumia venye nataka. Unaona? So hata kama ni hiyo mshahara ndogo, mimi ndo natumia venye mimi nataka. So hiyo haina ni shida yote hiyo.
Nani alileta secretary kwa job huko?
Mwenye alimleta? I think ni Mama Sally. Because ndo alikuja na yeye siku ya interview.
Kwa hiyo ndiye alimleta. So wafanyikazi wengine Mama Sally ndiye analetanga kwa kampuni. Wewe huwezi tafuta.
Yeye ndo aleta.
Wewe huwezi tafuta.
Siwezi, sijapatiwa hiyo nini mandate. Ni yeye tu ndiye anaweza leta mtu.
Nani alikwambia hujapewa hiyo mandate? Ni mama ya Sally ama ni Sakina Sally walikwambia?
Okay, Mama Sally ndiye alisema watu wote wenye wanaleta kwa hiyo ni kazi, yeye ndiye anafaa kuapprove.
Wewe unajua hiyo?
Lack of knowledge. Ujinga tu. You have so much power in the company, you can do a lot, but you don't see apart from the skirt passing by. Sindo? Eh? Hutaki kuona wasichana wanapita. Yes, story hata naisikia. Me thought they hire staff according to the protocols. So mambo nasikia mom brought the secretary, mom alileta ule. What bullshit is that?
Bro, hauko sawa.
Ah, niko sawa.
He's not.
Because unajua kama nini company ni yako, si ndio? Then uniletee staff. Ndakataa.
But the protocol, you should console.
Swali tu, ndakataa.
You should console me, console dad.
Siwezi kataa. Ni kama saa wewe saizi uniletee staff, alafu sasa nianze kusema ati oh hayuko qualified na wewe ndio umemleta, job ni yako.
Ah, wewe, acha ujinga ni kama Listen, listen. Mom is our mom, but when it comes to work, she has no experience. You're supposed to talk to dad or talk to me.
Okay, nimesikia, nitakuwa nakuambia.
What's up with you? Hautakuwa unaniambia cause you no longer work there, I no longer want you, I no longer need you, bro. Kitu nataka ni documents and everything and you walk out of my life. Ai?
So documents huyu ndiye ako nazo na pesa ziko hapa.
Watoe document, we atoe pesa. Ah, kama si hivyo, nyinyi wote mtalala ndani. And I'm serious about it. Kama ni huyo boyfriend wako Dubai umemtumia pesa, mwambie arudishe pesa, mwenyewe anaitisha pesa. Simple. Otherwise I'll call dad na atakuja.
Bro, documents umesema ziko? Haujui?
Sijui. Zilikuwa tu kwa ni shelf.
So tulete daktari ama tufanye aje?
Itabidi cause this man is too shady from the word go. Si alale na nani sijui logbook ulificha everything is huyu tumuitie daktari tu. Cause penye imefika.
But kwanza side chick, umesema side chick alikwambia pia mission accomplished, ndio?
Ai, he.
So ni kama pia alikuwa ametumwa.
But sasa mimi sikuelewa ni nini. Maybe ni kama alikuwa ametumwa because after amesema tu hivyo simu ikaenda off.
O, ni kama alikuwa ametumwa.
Tangu hiyo day simu ilikuwa tu nini.
Na alikuwa ametumwa na nani if not you?
I don't know, sijui. Sijui alikuwa ametumwa na nani because hata kwa nini company si aliletwa na mamako. So hatujui nani amemtuma. Yeah.
Sawa, acha nimlete.